Kwa majina naitwa Abdulazizi Isa Ngozi, ni msimamizi wa mradi wa usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 132 kutoka mkoa wa Tabora kwenda mkoa wa Katavi. Mradi huu una jumla ya urefu wa kilomita 383, nikimaanisha kutoka Tabora mpaka Katavi. Lakini mradi huu pia unajumuisha vituo vipya vitatu vya kupokea, kupooza na kusambaza umeme. Kuna kituo cha kwanza kipo Ipole mkoa wa Tabora, lakini kituo cha pili kipo Inyonga mkoa wa Katavi, na kituo cha tatu kipo Mpanda mkoa wa Katavi. Utekelezaji wa mradi huu kwa sasa hivi tuko asilimia 91, na kutoka mkoa wa Tabora mpaka kufika hapa Inyonga tayari umekamilika kwa asilimia 100, na kutoka Inyonga kufika hadi Mpanda tumebakiza wastani wa kilomita 40 tuweze kukamilisha mradi huu. Mradi huu utakapokamilika utawanufaisha wananchi wa wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora, lakini wananchi wote wa mkoa wa Katavi pamoja na maeneo jirani ya mkoa wa Katavi kama baadhi ya maeneo ya mkoa wa Rukwa. Faida za mradi huu, cha kwanza ni wananchi wa mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi kuunganishwa kwenye mfumo wa gridi, na tukisema mfumo wa gridi tunamaanisha wananchi watapata umeme wa uhakika usiokuwa na shida. Lakini faida nyingine ya mradi huu utaongeza vipato vya wananchi kwa kuwezesha ufunguliwaji wa viwanda vingine vikubwa vya kufanya uzalishaji wa vitu tofauti tofauti, lakini pia na wananchi mmoja mmoja kutokana na shughuli anazozifanya kama hawa mafundi seremala, wale wenye mashine za kukoboa na kusaga mpunga na wananchi kwa kila mmoja kutokana na nafasi yake za shughuli zake za uchumi. Faida nyingine ya mradi huu ni kuipunguzia serikali gharama walizokuwa wanaziingia kwenye kununua mafuta kwa ajili mwanzo, kabla ya mfumo wa gridi kufika kwenye mkoa huu wa Katavi. Umeme walikuwa wanautumia walikuwa wanatumia umeme wa mafuta, na kama tunavyofahamu mafuta ni gharama, lakini umeme huu ukishafika wa gridi ya taifa, maana yake hizo gharama za mafuta hazitakuwepo. Matarajio ya kuwasha umeme huu kwa wilaya ya Mlele ni ndani ya mwezi huu mwishoni, mwezi wa pili mwishoni, lakini tunatarajia kufika mwezi wa tatu mwishoni umeme huu tutakuwa tumeshafika Mpanda na tutakuwa tumewasha. Gharama za mradi huu ni bilioni 116 ambazo zinatolewa na serikali kwa asilimia 100.
Lakini nishukuru shirika letu tanzu la ETDCO kwa namna ambavyo wameshiriki nasi na kutupitisha katika mradi huu, kwa maana sisi viongozi wa wilaya Mlele. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika wilaya hii ya Mlele, na tunaamini kwamba baada ya muda umeme wa gridi ya taifa utawaka, na kama ilivyokuwa kauli mbiu ya ETDCO kwamba ETDCO ni suluhisho la miundombinu ya umeme, na hakika tunaiona. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wakazi wa Inyonga, wakazi wa Mlele tutanufaika sana, kwa sababu viwanda vitaongezeka. Sisi ni wakulima wazuri sana wa mazao ya biashara, pamba, karanga, mazao ya chakula kwa maana pamoja na mpunga, tutanufaika sana. Kwa sisi kupitia ETDCO wananchi wetu kipato kitaongezeka marudufu.
Kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kifupi naweza kusema kwamba mama ameahidi na ametekeleza. Kwa hiyo uwepo wa umeme wa gridi ya taifa katika wilaya ya Mlele itasaidia kupunguza zile fedha ambazo serikali ilikuwa inatumia kwa ajili ya kuhudumia mafuta. Kwa hiyo kuingiza kwenye gridi ya taifa mkoa wa Katavi na wilaya ya Mlele ni jambo kubwa la kimaendeleo, hasa kwa wananchi wetu kwa mmoja mmoja, kwa maana ambapo nimesema kuongeza kipato. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ombi letu kubwa sisi wakazi wa wilaya ya Mlele, tunawaomba sana ETDCO wakamilishe umeme kwa wakati tuweze kupambana na kupata mahitaji kama ilivyo ada.
ETDCO,
suluhisho la miundombinu ya umeme.